Niwashukuru kwanza Watanzania kwa kuwa positive, kwa kujitolea. Unajua kuna kwenye mitandao kuna mambo mengi, kuna muda kuna kurupushani za hivi na hivi, lakini ukiliona hili jambo ni la kiroho, ni la kimungu, lakini wakalipokea kwa njia nzuri na likaenda. Kwa hiyo leo hii hapa kwanza niko kuwashukuru Watanzania, tumefanya vizuri sana, tumepata michango na gari tumeshalinunua. Gari tumeshalinunua, tuko kwenye process za kutengeneza registration na kila kitu. Yaani tuko kwenye mwendo, tuko kwenye speed ya kwenda kumkabidhi na mama yetu. Tena sio kumkabidhi kinyonge, kumkabidhi kwa heshima, kumkabidhi kibabe, ili utukufu wa Mungu utimie, kwa sababu limeenda hivyo, limeenda kiroho na limebebwa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeandaa event. Tumeandaa event ya kusindikiza tukio hili kubwa, ambayo hiyo event tumepanga kuifanyia Mlimani City. Venue ni Mlimani City. Kwa nini Mlimani City? Upendo Nkone sio mtu mdogo ukiongelea kwenye gospel singers. Kwa hatukutaka kuchukua kitu kwa udogo pia. Ndio maana tukachagua sehemu yenye status ambayo italibeba na itambeba na itampandisha. Sisi tulivyo discuss na kamati yangu ni kama it's a stepping stone. Ni kama kanyagio la kumpandisha kwenda huko juu zaidi.
Kwa hiyo event hii haitakuwa na kiingilio, lakini naomba tu nikutajie baadhi ya artist ambao wameconfirm watakuwepo. Kutakuwa kuna kwaya inaitwa Dovia Gospel Singers. Dovia Gospel Singers ina historia na dada Upendo Nkone. Ndio walianza kuimba pamoja nyimbo yake ya kwanza. Walikuwa pamoja, kama unajua ule wimbo wa Yesu wa Rehema. Kwa hiyo Dovia watakuwepo wakiimba pamoja na dada Upendo kukumbushana enzi zile za zamani. Vile vile tuna Neema Gospel Choir, wote mnaijua na wamekuwa ni marafiki wakubwa sana wa dada Upendo Nkone. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumewapata. Tuna Mtakatifu Cecilia Makuburi. Dada Upendo Nkone huwa hajitengi na you know, like kwa sababu Wakristo tuna Wakatoliki, kuna Walutheri, kuna Wasabato. Kwa hiyo wote madhehebu yote yanamkubali. Kwa hiyo kwa upande wa Wakatoliki tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tumewapata Mtakatifu Cecilia Makuburi. Alafu kuna mwanadada anaitwa Bella Kombo ambaye ni mdogo wake dada Upendo Nkone, amekuwa akimwangalia na kujifunza kutoka kwake, na yeye ameconfirm atakuwa pamoja nasi. Kuna kaka ambaye ni rafiki mkubwa wa dada Upendo Nkone au mtoto anaitwa Zoravo, mtumishi wa Mungu Zoravo atakuwepo. Mtumishi wa Mungu Joel Lwaga ambaye pia wanamwangalia dada Upendo kama dada yao atakuwepo. Mtumishi wa Mungu Paul Clement ameconfirm atakuwepo. Mtumishi wa Mungu Neema Modosa atakuwepo, na vile vile kuna kaka ambaye anafanya vizuri sana katika saxophone anaitwa Mise